Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, Dar es Salaam Young Africans wana mchezo tarehe 24. Wote tunajua kwamba Dar es Salaam Young Africans wana mchezo tarehe 24 na taarifa ambayo nimeipata somewhere ikisema kwamba Yanga wana mpango kabambe wa kuja na uzi mpya kwa ajili ya kimataifa.
Kesho na matukio kubwa, tunazindua jezi za kimataifa bana. Hii ni hapa exclusive. Tunazindua jezi za kimataifa kesho. Tutawatangazia muda, lakini kesho baada ya kuzindua jezi usiku tutasafiri kuelekea, kama kuna mwaka sheria Ngowi ametendea haki mwaka huu. Na jezi zimechelewa kwa sababu tulikuwa tunabishana. Sisi tunamwambia mnara uongezwe. Yaani tulikuwa tunataka mnara, tunakwenda kwenye mechi hiyo ni sasa, hiyo ni exclusive. Tunakwenda mechi za kimataifa. Unacheza mechi na Al Ahly. Al Ahly anaifuatia Tanzania. Huo muda wa kutuuliza dabi ilikuwaje, nataka tumpeka msiba pale kwao. Alafu cha kugawana hawana kama familia. Kwa hiyo sasa wanagawana lawama. Unajua msiba, yani msiba wakapuku una yani watu hawagawi. Akifa tajiri, bana utachukua gari lile nini Mercedes, wewe utachukua ile nyumba ya mai wapi, wanagawana vitu. Lakini msiba tuliopeleka Msimbazi ni kama msiba wa Kapuku. Yaani mnagawana lawama.
Dani, jezi mpya Dar es Salaam Young Africans. Sio story kubwa sana kwa sababu tuliwaona hata msimu uliopita walifanya hivyo. Wanataka tena kufanya hata sasa hivi. Wanataka kufanya sasa hivi. Amesema kabisa exclusive kwamba huenda ukaja na jezi mpya na watazitangaza jezi za Dar es Salaam Young Africans. Upande wa masoko mpaka sasa wana jezi ngapi Yanga? 4. Wana ile kijani, njano, nyeusi, blue, si ndio? 4 ambazo ziko sokoni. Sasa hivi hiyo anajiuliza kwamba kibiashara hapa vipi? Haitokuwa kwamba unaua soko ile la ile ambayo umeitoa kama ukikuta mzigo bado haujatoka.
Hapana. Unajua mpaka sasa hivi tunavyojua, yani jezi za msimu wa mwaka huu 2023/24 sio kwamba zinatengenezwa, zimeshatengenezwa. Na mpaka sasa hivi mzigo maana uko sokoni, unaelekea kuisha, na ndio maana hata wenyewe idara ya masoko wamekaa chini wanasema kwamba tuje na bidhaa tena nyingine ambazo sasa ni special kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Lakini uje ukiangalia imekuwa ni utamaduni kama wa vilabu vyote hata kule duniani tunaona kwa wenzetu ambao wameendelea, wanakuwa na jezi tofauti. Jezi ya kwenye ligi na jezi ya kwenye michuano ya kimataifa inakuwa tofauti kabisa. Huenda zikashabiliana aidha kwa rangi, lakini utaona kwamba nakshi zake huenda zikawa tofauti kidogo. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe Yanga tuliona kuanzia msimu mwaka jana. Msimu mwaka jana 22/23 alikuja na uzi mpya wa kimataifa, na tuweza kuona jinsi ambavyo soko ilivyokuwa. Watu waweza kuchangamkia kwa fursa kwa haraka, wakachukua uzi mpya ukaisha. Kwa hiyo hata wao klabu ya Yanga uzi ambao utakaotengenezwa hauwezi ukawa idadi kubwa kama wa msimu mzima wa ligi.